Hapana chifu.
Kwa nini?
Kuna uchafuzi mkubwa umetokea, kitu ambacho kimenifanya mimi nishindwe kufanya usafi. Chumba chako kimenajisiwa, nimekuta kinyesi kimepakazwa kila kona ya ukuta.
Oho. Ha. Ui, sijui nacheka, sijui nalia. Hizi ni dharau zilizopitiliza. Ni nani kafanya ukatili huo?
Sina uhakika chifu, lakini nadhani watakuwa ni wale vijana wawili uliowafungia selo. Ukatili wa kinyesi chifu.
Inatosha binti, usiendelee kuongea. Ha, kwa hiyo washikaji wameamua kunichafulia room, si ndio? Ni maumivu moyoni. Watoto wadogo wamekuja kuivuruga kasri yangu. Lakini hebu ngoja kwanza, wale mabwana wamewezaje kutoka pale? Wamewezaje kutoka pale hali ya kuwa nimewapiga kimbula mgando? Mbona mnanipa wasiwasi? Wamewezaje kutoka pale selo na kwenda kuinajisi rumu yangu?
Sijui mkulu.
Au si wao, kuna mtu mwingine anajaribu kunitungunyula.
Chifu, mimi nina hakika na hiki ninachokizungumza. Hakuna mtu mwingine ambaye atakuwa amefanya lile tukio zaidi ya wale mateka wako wawili.
Da, na madogo wameniona mimi bwabwa kiasi gani? Hizi ni dharau zilizopitiliza, dharau za kimakumaku. Kwani matukio kama haya ni mara ngapi hii yanatokea?
Unamaanisha nini mkulu?
Nimekuuliza kwamba ni mara ya ngapi hii matukio kama haya yanatokea kwenye kasri hii ya Hamdala Kiuno.
Wewe utakuwa chifu wa kwanza kufanyiwa ukatili wa kinyesi kama huu. Haijawahi kutokea. Tangu nianze kufanya kazi kwenye jumba la kichifu hili, sijawahi kuona tukio kama hili. Sijawahi kuona. Katika utawala wa Hamdala Kiuno, chumba cha chifu kilikuwa kinaheshimiwa sana. Hakuna hata kijakazi mmoja aliyekuwa anathubutu kukisogelea chumba hadi atakapokuwa anaruhusiwa na chifu. Haijawahi kutokea. Lakini kwako wewe, chumba chako kimeonekana kama kimbweta cha kuchambia.
We, punguza ukali wa maneno basi.
Hata nikipunguza ukali wa maneno chifu, ukweli unabaki pale pale. Chumba chako kimefanyiwa ukatili wa kinyesi.
Ukatili wa kinyesi katika kasri ya Hamdala Kiuno, mbona kama ni tukio la kihistoria? Kwa hiyo madogo wameamua kupaka kinyesi kwenye chumba ambacho ni mali watu. Mbona wananitia hasira? Ui, naenda kuwamaliza.
Kwani chifu, mbona chumba chako unakiita maliwato? Maliwato maana yake ni nini?
Hata sijui, mimi nabwabwaja tu. Ili mradi neno limekuja mdomoni, basi nimeamua kukiita chumba changu maliwato. Kwa nini wamefanya ukatili huu? Binti, usiniulize maswali kama hayo. Mimi bado nimevurugwa.
Acha kubwabwaja basi chifu.
Kwani wewe unafahamu nini kuhusu maliwato?
Kwa ulumbi wangu mimi mdogo wa lugha ya Kiswahili, ukiniambia maliwato najua ni chumba kilichotengwa cha kuogea ambacho walau huwa na beseni au karai la kuogea. Sasa unavyosema kwamba chumba chako ni maliwato, ina maana mkulu unataka kusema kile chumba huwa unaogea?
Kumbe nilikuwa na bwabwaja eti maliwato. Hata sijawahi kuogea. Basi tufanye pale nilikosea. Kwenye maliwato weka maliwatotos. Totos huwa zinaingia mle ndani. AKA mbunyeto. Lakini
Mbona unalia tena chifu?
nikifikiria tukio la mabwana kwenda kusileginda nya kwenye geto langu, naumia moyoni. Nitawafanya kitu kibaya. Kwanza msiwape chakula, halafu kuna adhabu kali inawasubiri.
Sasa chifu, vipi kuhusu chumba kilichofanyiwa ukatili wa kinyesi?
Sitaki kukisikia tena hicho. Nendeni mukaniandalie chumba kizuri, fanyeni usafi wa hali ya juu, muniandalie mazingira ya kupumzika na mbunyeto. Kile chumba kilichofanyiwa ukatili wa kinyesi kibomolewe. Usinitolee macho, nenda kafanye hilo jukumu sasa hivi.
Sawa chifu.
Ila Kitundu na Shemtoi, nitawafanya kitu ambacho sijawahi kukifanya katika ulimwengu huu wa dunia.
Mkuu chifu.
Ishu, kuna nini tena nyie mapila?
Katika hali isiyokuwa ya kawaida chifu, nimekuta kitope kwenye geti la kuingilia ndani ya kasri yako mkulu.
Kitope ndo kitu gani hicho?
Napunguza ukali wa maneno mkulu. Nikisema kitope maana yake ni haja kubwa hiyo.
Unamaanisha nya?
Swadakta.
Oh.
Kwa hiyo madogo wameamua kunichafulia kasri nzima.
Ndiyo chifu, nadhani pamebaki hapo tu katika kiti chako.
We usiseme hivyo bwana. Zitakuwa ni dharau zilizopitiliza hizo. Ai, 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 ai. Wananipandisha masheta hawa. Nenda kawatoe nje kabla sijawafuata huko. Usinitolee macho askari. Nenda kawaambie watoke nje faster.
Nakwenda kufanya hivyo mkuu.
Yaani hawa wananitesa hawa. Nikiwakamata nitawafanya kitu kibaya.
Bakari, hebu kuwa serious jamaa yangu. Kwa hali ulioiacha huko kwenye kasri ya Bungubungu, hivi unadhani mke wangu atarudi salama kweli?
Sidhani chifu, ila kwa mazungumzo yale niliyokuwa nayasikia, mwanangu, mke wako lazima aliwe kiboga.
Usiongee kwa mnato Bakari, unanitia hasira.
Kwani chifu, mimi kuongea hivi nimeanza leo? Si siku nyingi nilikuwa naongea kwa mnato. Leo imekuwaje unanifokea?
Hizo ndevu zilizochanua kama unyoya wa popo, naomba uzinyoe Bakari.
Asa chifu, ndevu zangu zinahusiana vipi na taarifa niliyokupa?
Nachanganikiwa, yani sijui ni kitu gani nikifanye. Hizi ni dharau.
Kweli ni dharau kubwa sana chifu, haiwezekani. Ni bora angekuvamia aichukue kasri kwa mapigano kuliko kuichukua mbunyeto yako kiurahisi namna hii.
Hapana, mimi siwezi kuwa harage kiasi hicho. Nitaenda kwenye kasri ya Hamdala Kiuno nikakutane na huyo bwana Bungubungu. Kama kutuoa, anioe mimi na mke wangu. Haiwezekani, siwezi kukaa kimya.
Nondo, kuanzia leo tunakutoa kwenye kundi la vidume na tunakuweka rasmi kwenye kundi la mbunyeto. Hilo ndo kundi lako unalostahili kuwepo. Shega barida, kama ameamua kuniweka kwenye kundi la mbunyeto, baridi tu mimi naenda nalo, naondoka nalo kinyamwezi hivyo hivyo. Nyie si mnataka mimi niwe punyeto? Hamna shida, na nisione mtu ananiagiza nifanye kazi za kikatili. Mimi ni mbunyeto kama mbunyeto nyingine. Kwa hiyo Nondo, umekubali kuwa mbunyeto? Kwani ulikuwa unasikilizia wapi? Kwenye kishundu au? Jamani Nondo huyo Nondo Nondo huyo Nondo Asa Nondo Jamani Nondo
Mbunyeto matata. Mbunyeto matata. Mbunyeto matata. Mbunyeto matata.
Inaniuma na ni masikitiko makubwa sana kwangu mimi Bimlole kuona mwanangu kidume ninayemtegemea kwamba siku moja atakuja kuniokoa kukubali kujiunga kwenye kundi la mbunyeto. Yaani analegeza domo kabisa eti mimi niwe kundi la mbunyeto pia. Kwani wewe Bimlole una miaka mingapi mama yangu?
Mimi nina 58.
Ehe, na wewe Bi Kachala?
Mimi nina 63.
Karaba pia?
Mimi 42.
Haya, mimi ndo kwanza nina miaka 20. Alafu uchawi nimeanza juzi tu. Leo mnataka niende nikapambane na bungubungu. Nyie huku vishundu vyenu mkiwa mmevitunza. Hivi mnadhani mimi cha kwangu sikitaki? Nimekitunza hiki.
Oya nyie mabwabwa.
Ashura.
Mimi sio Ashura nyie, mmeambiwa mtoke nje.
Kwa ngoma gani?